Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaposwali kwako kwingi, unapoleta tasbihi zako kwingi, unapoleta adhkari zako kwingi, si maana kwamba ibada zile huwa zimekubalika, bali kukubalika kwa ibada lazima uwe na mambo mawili. Ndio kanuni ya kukubaliwa ibada. Ya kwanza ni ufanye an-naw'iyatun khalisa, ibada ile uifanye kwa naw'iyatun khalisa, sampuli kwa njia ambayo kwamba iliyo mzuri. Kwa lugha nyingine tunaita al-ikhlas. Leo mwanadamu unapokwenda dukani kununua simu, ukiambiwa hii ni ya Kichina, hii ni ya Kijapani, hutonunua ya China kwa sababu wajua ya haribika haribika, lakini utanunua Japani. Wenye kununua magari, ukiambiwa gari ya Germany, hii ya Kichina, ukununulia gari ya Germany kwa sababu wajua ni gari mzuri. Kwa hivyo kanuni ya mwanadamu kubaliwa amali yake ni lazima afanye kitu kwa njia iliyo mzuri, kwa sababu kila kitu kimewekezwa ufanye kwa uzuri. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza ya kwamba Mwenyezi Mungu hupenda kwa mja wake anapofanya amali an yutqinahu. Ndio maana Habili alipopeleka ule ng'ombe mbuzi ambayo kwamba alionenepa, na Kabili alipopeleka mimea ambayo kwamba isiyokuwa mizuri, fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala innama la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Habili yake ikakataliwa, Habili yake ikakubalika kwa sababu alipeleka kitu kizuri. Kwa hivyo ukitaka amali zako zikubalike, fanya kwa njia ambayo kwamba ni mzuri, kwa sababu njia mzuri ndio yenye kukubalika kwa amali zako. Ukifanya kwa njia ambayo kwamba ya kuonyesha watu, ni maana amali yako haikubaliki. Kwa hivyo ni wasia kuonyesha kwa kila anayetaka amali yake ikubalike, iwe amali ile waifanya kwa ikhlas na wafanya kwa uzuri, kwa sababu kizuri ndio chapendeza. Ndio hata Mwenyezi Mungu katika Qur'an tuambia, wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun, msitoe vichafu vinavyotakiwa kutolewa. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Hii ni kanuni moja katika kanuni zenye kukubaliwa amali, ni kwamba amali uifanye kwa njia ambayo kwamba ni mzuri, ndio amali yako itakubalika. Asadallahu waqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa afwa minkum.